Guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, basi nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Arsenal ni fire, si fire?
Ai, hata siwezi tamka. Mi kitu ya kwanza, kitu yenye naweza sema, Mungu aondoe hii wiki. Hii wiki si wiki mzuri. Ingekuwa wiki ya international break. Watu wapumzike juu nimejaribu pande zote zangu zote. Kuanzia Monday nimekuja sisi kama Manchester tupige mtu 10, ikaenda opposite. Nikakuja Tuesday nikasema niko na kijana Marcus Rashford huko, kakazia Chelsea ikalemea. Yaani before tufike usiku tumekuja hapa Nyayo sisi kama Gor tuchukue mapema. Ai, yani Kipruno amechoma nyumba. Nikakuja usiku imelamba. Sasa leo nikasema acha maybe stress inaweza isha leo. Sasa ndio imezidi, imezidi kabisa bro. Hii team inataka FIFA wafanye uchunguzi vizuri. Hawa watu wanatumia ile dawa ya Chelsea juu sidhani kama wako sawa. Juu huwezi niambia mtu ni mfupi kama mimi lakini anaruka kama Sesko. Eh? Ah, hiyo ni dawa. Tumekataa kitu kama hiyo.
So we kama nde in 3 days umefungwa bao 11. It is tough. So Arsenal imepiga Bayern 3-1. Game first half iliisha 1-1 na ilionekana ni game ambayo labda unaweza pelekana, but second half Arsenal imekuja ikabadilisha sura na wakaonyesha their true colors. Wamemtandika Bayern kiroho safi bila kesi. Sasa Arsenal imefikia mahali sasa pakuwa na uwezo ya kuwa among the best Europe.
Okay, mi penye nitaweka Arsenal among the best Europe teams wakibeba kikombe. Hiyo nitawaweka wakibeba kikombe mbili kifuatana UEFA, nitasema they are among the best Europe teams. Yeah, lakini as per now according to mechi ya leo, hata kama ni chuki, wamecheza vizuri, si una congratulate? Nime congratulate, wamefanya vizuri. Hii kikombe ni kama itabaki huku England, lakini penye iko tushajua. Juu unajua kitu yenye nimegundua, hii speed yenye Arsenal wanapeleka nayo watu huku, ikifika pale semis zitaisha. Hapo tumejua penye caretaker ata hand over to agent. Unanipata? Hey, tumejua penye wata hand over, lakini tukiangalia game first half game ilikuwa vizuri, tukiona Arsenal wamefunga Bayern wakakomboa, nikasema Bayern sasa wamerudi ile game yao, lakini nataka kuuliza nani, Vincent Kompany. Bayern ni wazuri kwa midfield na attack, lakini nyuma ni kama Liverpool. Unanipata? Nyuma ni kama Liverpool juu nyuma wako. Sasa ukiangalia Arsenal kuanzia keeper, ukuje defense, ukuje midfield, ukuje mbele. Tunasema mbele ndio mbaya, lakini sasa mbele ndio mzuri kuliko hata defense. Yaani Barcelona nini Bayern sijui wametumia hii jina ya B, wamesahau ni Bayern, kumbe ni Barcelona. Nimechanganyikiwa juu sijaamini hii ni Bayern mwenye amefunga mtu, wame win mechi 17 bila kupigwa, lakini ya 18 wamekubali matokeo. Sasa siwezi sema kitu, it is well and good. Congratulate Arteta as a coach and as a player. You have never played this type of tournament. Please, I may ask God, please bless Arsenal so that they may lift even one trophy. 'Cause kama watatoka bila trophy, na naona hata Kenya tutahamisha wale wote wako nyuma ya Arsenal watahama hapa Kenya. Kitu ingine, Timber. Timber penye analekea is not a player but it will be one of the best right back. One of the best right back in the world. 'Cause this person I may compare him with Dani Alves.
Ukiangalia mchezo ya Timber ni kiwango ya Dani Alves, juu ni mchezaji mwenye akilose mpira anatafuta, akilose mistake, yani penye uwezi dhani huyu jamaa anaweza fika, anaweza fika. Mguu yake ni fupi, lakini ukimnyang'anya na kunyang'anya. Sasa mimi nashindwa Timber anacheza mpira aina gani? That's a very good signing. Umeona ameweka nani Ben White bench. Hata Ben White anafaa aende Liverpool, asaidie watu wa Liverpool. Juu Timber anacheza 120 minutes. Ukiangalia kipa wa Arsenal leo hajafanya kazi. Juu leo ni kama alikuwa anapumzika, lakini ukiangalia midfield, man of the match kwangu ni kijana Declan Rice, even though hajafunga, lakini angalia penye huyu jamaa distance yenye amecover kwa hiyo uwanja. Ukiangalia defense katikati, yani kila place alikuwa.